Watu wengi wanasema ukweli. Huyu kijana anaitwa Slick hakuwajulikana kama brother Milly, alijulikana wakati amekufa kama brother Milly. Tuongee ukweli, huyu Slick alijitenga na Milly. Hatusemi anampenda ama anamchukia, naweza kosa kuweka reasonable doubt
Ongo juu Slick nimemwona Nakuru mara mob Peter.
sawa, lakini hakuna siku tumejua kama ni brother Milly. Kuna anko yenu kitu anafanya ni kupatia budget TikTokers. So today we assume TikTok is not there. Familia mngefanya nini? Wacheni kufunika macho. What would the family do today if the TikTok was not there? If TikTok was not there today, mungefanya nini? Muniangushe, muniblock, I don't care.
Hakuna mtu anaangusha, hakuna mtu ana block. Tuko hapa kucommunicate the problem kwa
Yes. Kwa nini leo mnaamua Milly azikwe na alisema akiwa cremated? Familia, kwa nini mnaamua Milly azikwe?
Kujibu basi.
Brayo is my friend and I don't want him to answer me like nonsense. I want him to answer me like a mature person.
Musidharau Peter Kioi. Do you know that is Milly talking? Milly anaongea through Peter Kioi. That's Milly. That's Milly anaongea through Peter Kioi. Don't musione mbaya Peter Kioi akisema. Peter Kioi fight till the end. Peter Kioi ako sawa. Sio God, but ni sauti ya Milly huyo.
First before ni pass hii information, nilikuwa nataka kusema thanks sana kwa Prince Mwiti. Jana tumekuwa na yeye kwa live tukifanya contribution, tulikuwa na yeye na live, tulianza na live ya Brayo wa Milly ambayo ni kijana mkubwa wa dadangu mwenye amepass, ikaangushwa. Tukaingia kwa live ya dadangu pia ikaangushwa, tukaingia kwa live yangu ndio tulimalizia hapo mchango tukiwa na tukaweza ku raise an amount of 300,806 in less than 6 hours. Thanks sana kwenye waliparticipate na wenye wako manage kuparticipate pia nawashukuru, sababu si kupenda kwenyu kukosa kuparticipate. Pengine si kila mtu ako na uwezo. Kuna wenye walikuwa na tap, wenye wanafanya nini. So nashukuru kila mtu mwenye aliparticipate in whichever way. So mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuelezea nitoke, na iko hivi. Kwanza poleni kwenye jana nimekuwa live. Kitu ya kwanza ingine nataka nielezee, nikiwa live kumbukeni kuna watoto walikuwa nyuma au kando yangu, au watoto wa dadangu mwenye amepass, walikuwa ni Brian na Sheila. Hakuna venye mnaweza expect ile ya ukweli tu kabisa. Niko live na watoto wako hapo, nikuwe serious ati ninalia ama niko nimefrown, niko sijui niko aje. Tutapea watoto watakuwa na emotions fulani zenye si sawa na hawataweza kukua strong venye inafaa. Sisi tunafaa kukua example kulingana na venye mimi najua. Sijui kama wengine wanaelewa aje, na mtanikosoa kama nikikosea ama nikisema kitu haiko sawa. Mimi najua tunafaa wenye tuko karibu na wao tukue tuoneshe tuko strong despite kitu yote imehappen. Si eti tuko sawa ama tunafurahia kitu yote imehappen, ndio wao pia waweze kulearn kukua even much more stronger kutoka kwetu. So watu wengine wakaanza kunielezea sijui na joke kwa matanga sijui nini. No, mimi si eti niko na furaha hivyo sana na chenye kinaendelea. Mimi sina furaha hata kidogo. Ni ile hatuwezi anza kukaa eti sasa tunatafuta sympathy ama nini. No, mimi nikifeel kulia nitailia, na kama nitaweza kujicontrol nitajicontrol. Ndio maana naweza jicontrol, na juu naweza jicontrol au watoto wasione nikilialia mimi mwenyewe, juu hawataweza kujiencourage wenyewe. Na kutokana na kitu kingine, kuna issue ambayo nikikuwa hapo kwa live itakuwa inasababisha mimi niseme hivi. Ni mara yangu ya kwanza kuingia live kufanya anything to do with contribution, but poleni kwa wale juu pale nikikuwa pale kuna hata mwenye, hata kuna wengine wanawatch hii video na wao ndio walisuggest nikuwe hapo mahali. Mimi sikujiweka mahali popote, niliwekwa nikaambiwa kuja ufanye. Kwa sababu gani? Singekataa, ule ni dadangu na mimi mwenyewe niko na uwezo, nitafanya kulingana na uwezo naweza kufanya nini, maybe kuingia live and stuff, hiyo ndo naweza fanya. So nika participate kulingana na venye walisema, but kulingana na story pia imefikia, mimi nitafanya ile yenye nitaweza, but story na kuingia live kufanya contribution mtanisamehea kwa sababu nimepata maneno fulani zikiongelewa na mimi zingine zimenifikia, na despite na hiyo kuna kitu fulani wenyewe mtakuja kujua pengine yenye inafanya mimi mwenyewe nisijihusishe na hizo live, na ni kitu yenye imenifanya mimi mwenyewe nikasema nisiingie kwa live kufanya anything to do with contribution. Pesa hizo zenye tulichanga jana, Brian ndiye ako nazo na yeye ndiye ako na pin na kila kitu, so nime hand over kwake peacefully, sina ubaya na mtu yoyote, peacefully. Na wengine nilikuwa naomba tutakuja mparticipate kwa uwezo wetu. Mchango itaendelea, mchango haijasimama, itaendelea kulingana na venye wata announce kwa live yenye itakuwa next, of which I think itakuwa leo kwa account ya Brayo ama ya my late sister Milly Milly. Account yake inajiita Brayo wa Milly. So let's go there, tumsupport. Mimi nitakuwa hapo, but kwa live sita, msinichukulie vibaya, nimekuwa na reasons fulani na hope mtanielewa. Thanks sana na mkuwe na time poa.
Toka kuongea na one of my spies there, na familia bado iko kwa hiyo nyumba, and Brian is not happy with them because of what they are doing in the house. Na sasa nikiongea kitu kama hiyo wanasema Peter Kioi wants a cut from where? For what? Mimi jana mnanilaumu because of sending 3000. Mwiti alileta hii story na akasema yatumwa kwa Brian. And since it is Brian's number,
Thank you, brother Peter.
nikaamua nisikuwe hypocrite, wacha nipatie mchango Mwiti hii chance yenye anasema. Lakini mchango ingine hatuwezi nunua land, land naye hatununui. Ya pili, hatuwezi kubali
Aye, thank you, family. Thank you, family.
Mary, Mary, acha Peter ongee, Mary wetu. Ehe, Peter endelea.
So, na clarify, wakati nilikuwa nabishana na Mwiti nikasema juu hao watu wataniona kama mimi ni fala, wacha tu because Mwiti ameanzisha, wacha mimi nimpe hiyo 3000. Hata I had set a pace for that, but knowingly alipochanga hiyo 300,000, it is even enough for burial. And being enough for burial, this one does not call us TikTokers to go and buy someone land azikwe. It does not call for TikTokers to go and buy some people clothes. Niliwauliza maswali na bado mpaka sasa sijapata jibu. Niliwauliza, what are you doing in that house knowing that it has rent arrears? Why can't you pay yourselves? Because you are a family. And now the extended family is now coming with emotions. Now they had no emotions when this girl was in hospital. They had no emotions, and they have even no remorse when they can come and give us a budget of 2.5 million while they have violated every will and every wish of Milly. And right now, the family is gathering again. Nataka kuwapatia series ingine, story ingine. The family is gathering kukabu bill, kuteremsha. Wacha nikupatie story kwa hapa nyuma. Ngai ngai nimesahau hiyo. Sasa mwili ya Milly ilikuwa PGH. Na bwana Doc anafanya PGH ama alionekana PGH. Na nakupatia information from my source. Alafu files zikapotea baada ya kufanya billings, wakalipa file ikapotea. Alafu wakajiuliza file imepotelea wapi? Sasa walikuwa wamekatalia hiyo mwili. Hiyo mwili ya Milly ilipokuja kwa TikTokers, huyo msichana akasema anaenda live kwa hiyo hospitali, file ikapatikana. Baada ya kupatikana, wakahamisha kutoka kwa morgue. Kuhamisha, walipopeleka Umash, immediately familia ilitoka, askari wakakuja kwa hiyo nini? Nani, askari wakakuja kwa hiyo morgue, wakaitisha hiyo mwili. Then the family wakakuwa conducted again. Sasa mmoja wao aliporudi, huyu msichana mahali nampatia tu credit kidogo ni hapo. Huyu Katmo aliporudi akawaambia ataingia live, wakadisappear. Remember? And now baada ya hiyo watu wengine private wakaenda tena wanataka hiyo mwili, na familia ilikaa chini na wapea, this is exclusive, eh? Familia ilikuwa imekataa kufanya postmortem, and that's why there is no postmortem results. Now na imagine Milly had a family, lakini hospitali ikakuja ku clear the air without the consent of that family yenye wanasema.
Hospitali si mliona wakija live ku clear air. That one cannot happen if the family have not given a consent. But now, why is the hospital clearing air? Because they know there is a fishy business. Why is the family rushing to bury the body? Because there are unanswered questions. And that's why we want. That's what we want. We want those unanswered questions. Unaona? Lakini hawataki tufuatilie hivyo, wanatuambia. By the way, I've received a lot of threats because they are telling me to shut down. I'm not going to shut up or what. I'm going to tell them without being relenting or what, that they must produce the information that it, as it is, raw and unfiltered. What killed Milly? Because NTV has a different story. Citizen has a different story. The friends have a different story. The family has a different story. So it is our work to sit down to get all these stories, the theories, and get their actual facts from it. But akizikwa story itaishia hapo. Na this family, nawaambia na hata munitukane mpaka kesho, this family is not of the good interest of Millie's kids or family or the Brian and nini, or even Millie. They are for their own benefit. That's why I call them tumbocrats, because they are there right now. They have a budget of 200,000 ya kuvaa. Mbona kwa hiyo budget hawakuanzia number one waseme number one, we need to clear the rent arrears.